Leo sintokuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza, nitakuwa na nukta mbili au tatu, lakini nitajitahidi sana niongee nukta mbili. Baada ya nukta mbili, Mungu akitupa uhai, kesho kwenye majaliwa tutazungumza mengine. Leo nilipenda kutoa ufafanuzi au kujibu swali la ndugu yangu ambaye anaishi katika taifa la Kenya. Yeye kuna mambo alitaka kuyajua au anatatazika kutokana na hali ya mkewe au ya mwenza wake. Hali ya mwenza wake inazidi kuimarika baada ya msimamo wake kuachana na kula karanga. Hali yake inaimarika na akaenda kupima akakuta negative katika taifa la Kenya. Akanitumia kipimo. Vipimo hivyo hapa kipindi hicho vilikubalika, afu vikapotea, vikakatalika. Nikamwambia aachane na vipimo hivyo, atafute vipimo vingine. Lakini kwa mujibu wa sehemu alipoenda aliambiwa negative. Lakini yeye katika harakati harakati zake akauliza Mturuki. Mturuki akawahi kumwambia hiyo kitu hajawahi kuona, isipokuwa ukila karanga kwa muda mrefu PCR inaweza ikathibitisha kwa wewe ni negative. Lakini kawaida ya vipimo hivi hajawahi kuona. Sasa anapata wakati mgumu. Vipi hali ya mkewe imeimarika baada ya kuacha karanga, hana matatizo yoyote, amependeza, amenenepa, hali yake iko vizuri, na kaenda kupima kaambiwa negative. Akienda kupima PCR anaambiwa virus ni wengi sana, arudi kula karanga haraka, kwa mujibu wa daktari alioenda kumpima PCR. T.R.Msigwa, inakuwaje? Naomba ufafanuzi. Hili ndio swali niloulizwa kutoka katika taifa la watu wa Kenya au Kenya kwa lugha nyingine. Sasa niombe nisikilizwe angalau kidogo kwa hili niloulizwa. Vipimo hivi ambavyo kazi yake ni kutambua antibody. Na kwa nini vinatambua antibody? Mwili unapovamiwa hutengeneza askari. Askari wale wanakuja kuashiria au kueleza wao wamekuja kwa sababu maalum au kwa sababu kadhaa. Ndio antibody wanaotambulika kuwa ni wa HIV. Sasa kama mwili katumia dawa inaitwa dawa kienyeji ya T.R.Msigwa, antibody zimeondoka, virus wapo. Swali, kwa nini virus wapo wakati antibody hakuna? Na ili tuone virus, mwili tujue kama una virus lazima antibody wawepo. T.R.Msigwa, naomba ufafanuzi. Mimi niseme hivi, swali hili kwanza ni zuri sana na nikupongeze ndugu yangu unaoishi katika taifa la Kenya kwa kutaka nijibu swali la namna hii kutokana na mtu ambaye ulimwagizia dawa ya 4A9 akatumia, majibu yakawa hivyo. Kabla sijakujibu, na mimi nikuulize swali moja dogo tu. Kwa nini kabla ya mtu kupimwa vipimo hivi ambavyo viko kwenye hospitali zote, mimi nimekwenda paka pale Mzuzu pale, daktari wa Mzuzu hospitali yao kubwa amenialika pale, nikaona vipimo ndo hivi hivi. Swali langu, kwa nini hatukuanza na PCR? Tulianza na vipimo hivi? Hilo ndo swali na mimi nauliza. Lakini jibu ni rahisi tu.
Wataendelea kufedheheka kwa sababu kubwa moja tu. Wanaishi kwa mawazo ya watu, wanaishi kwa kuambiwa na watu. Hawataki kufanya tafiti ya kile walichoelezwa ili kuona kasoro iko wapi, ukweli uko wapi, nini wafanye. Kwa sababu wao ni akili kuambiwa, ndio maana kila wanachoambiwa nao wanawaambia watu. Sasa hivi imekuja lugha, baada ya watu wengi kupata negative, wanasema vipimo hivi haviaminiki tena, na kama vinaaminika ni 50%. Sasa watu wakapime PCR. Swali langu, ina maana watu wote tulioambia positive kwa kutumia vipimo hivi tuliwadanganya? Na kama tumewadanganya, sasa T.R.Msigwa anaambia ukweli, kwa nini mnapata wakati mgumu? Nasikia kuna wengine wanasema T.R.Msigwa atakuwa bilionia, T.R.Msigwa atakuwa hivi. Ina maana waliendelea kuwaaminisha watu au kuwadanganya watu kwa muda mrefu kwa sababu ya mamlaka yao, mamlaka zao, kwa sababu ya uelewa wao mfinyu. Kwa sababu gani? Nijibu kwa lugha fupi sana. Ukiwa negative, wewe ni negative. Ukiwa positive, wewe ni positive. Hizi lugha za kusema nenda katafute PCR, nenda katafute sijui kipimo fulani, jiulize tu, kwa nini kwanza hatukumtambua kwa PCR? Inakuja lugha nyingine, PCR ni pesa nyingi. Jana niliwaambia mwisho mtasema PCC sasa, maana PCR imekuwa changamoto, watu wanapata mstari mmoja, sasa mtawaambia PCC. Cha msingi, anayeumwa yeye ndio ana kila sababu ya kuwa na maamuzi sahihi na kuchukua hatua sahihi. Lakini kama mashine ya viral load, kazi yake kubwa kutambua kiwango cha virusi kwenye damu. Mashine hii inasema virusi hakuna. Kipimo hichi ambavyo vinapatikana Angaza na hospitali zetu inasema wewe negative. Haikutoshi kujua uko salama. Sasa unachanganyikiwa, PCR inakwambia una virusi wengi sana, huumwi, huna dalili yoyote, hali yako imeimarika. Viral load inakwambia zero, haioni virusi. Kipimo cha kawaida kinakwambia negative. Haitoshi tu kuwa uko salama. Uelimishwe vipi juu ya jambo hilo? Nafikiri lazima tubadilishe mitazamo. Lakini hii yote inakuja kwa sababu gani? Wasomi wengi ni akili kuambiwa, yaani wako kwenye cheni, na wale wanaonekana kuwatoa kwenye cheni wanaandaliwa mikakati mingi mibaya sana, kwa sababu wanataka kuwaondoa watu kwenye cheni na wanataka wao watu waendelee kukaa kwenye cheni. Lakini jibu ni moja tu, maamuzi anayo mgonjwa mwenyewe, muhusika mwenyewe. Kama viral load inakwambia zero, kipimo cha kawaida kinakwambia negative, PCR inakwambia una virus wengi, unatakiwa ulazwe. Wewe una maamuzi wewe, si kutoka kwa Msigwa wala kutoka kwa mtu mwingine. Wewe una maamuzi. Lakini kuna rafiki yangu mmoja, singependa kutaja jina lake, yeye alikuwa anaumwa, yani alikuwa kuumwa kwa maana mjamzito, akaambiwa na CD4 chache sana. Baadaye baada ya kuwabana wakamwambia bwana CD4 hazipo. Maana yake walimpa kipimo feki, na lengo ilikuwa ni lazima ale karanga. Yeye hataki kula karanga. Wakawa wanamtisha kwa kumpa majibu sio. Lakini haya yote jibu lake ni mwenyewe mgonjwa muhusika. Yeye ndio ana hiari na ana maamuzi. Asitafute maamuzi kwa mtu mwingine wakati yeye ndio anabeba ule mzigo. Ukimchosha atautua.
Haukumchosha, ataendelea kuubeba. Lakini mimi ninachokiona kama T.R.Msigwa, nimefanikiwa sana, sio ndani tu ya Tanzania, mpaka nje ya Tanzania. Nimewafanya watu kuwapa chachu ya kutafakari, na wanaona kuna kila sababu ya msingi ya kuchukua hatua na hatimaye kuwa salama na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo swali lako ambalo umeniuliza ndugu yangu unaoishi katika taifa la Kenya, jibu lake ni dogo tu, tumwache mgonjwa mwenyewe awe na maamuzi sahihi, kwa sababu aliyomkataza kula karanga sio T.R.Msigwa wala sio wewe mumewe. Kakwambia tu mimi na miezi 4 nimetupa karanga, afya yake imeimarika, virus hana, kapima negative. Anajiuliza, hata mimi nitamuuliza, unakula karanga kwa sababu gani? Kipimo kinasema negative, kwa maana huna maambukizi. Viral load inasema huna virus, kinachokufanya ule karanga ni nini? Hata mimi nitamuuliza hivyo. Lakini swali, Waswahili wanasema mwiba unapoingilia ndio unapotokea. Kipimo kilichonitambua na mkanianzishia karanga ni hichi hapa. Leo kinasema niko negative kwa muda mchache sana. Baada ya kufuatilia kipindi alichofanya T.R.Msigwa kwenye channel moja ya Tanzania, wakamtafutia dawa ndugu yao. Leo wameenda kupima negative, wamecheki viral load negative. Sasa kuna siasa zinatumika kuwashawishi watu au kuwaweka watu waendelee katika laini moja. Lakini binadamu jamani, sio mbuzi. Hata mbuzi unaweza ukamburuza, itafikia sehemu utakata kichwa, utaondoka na kichwa, mwili utauacha. Kwa hiyo mwanadamu unapocheza na saikolojia yake, atapojitambua inakuwa ni ngumu zaidi kumrudisha kwenye barabara ambayo yeye kaishaishtukia. Kwa ni vizuri sana tutulize kichwa na tufanye mambo kwa umakini ili tusimfanye muhusika akazinduka. Sasa mama huyu kazinduka, anauliza maswali, majibu hamna, na hatimaye kaacha kula karanga na hataki kwenda kula karanga. Mtamtafuta mchawi, kumbe mchawi ni nyie wenyewe, kwa sababu ya uongo, kwa sababu ya kutumia pawa kuliko busara. Hatimaye mnawatoa watu kwenye reli pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Kwa sababu mtu anajua afya yake, mtu anaangalia faida ya afya yake, mtu anaangalia anachokula kinamdhuru namna gani na anapata faida kwa kiasi gani. Faida ikiwa ndogo, madhara ni mengi, yeye mwenyewe anaacha tu. Kuna dada mmoja leo nilikuwa nazungumza naye, ananiambia bwana, ni kila karanga natapika, naumwa, mimi zimenishinda, na ninapokwenda naambiwa vumilia tu, jamani, sina njia nyingine. Wanasema njia nyingine hakuna, itafikia sehemu itaacha. Wakati haijaacha kufanya hivyo, dada huyu katupa karanga. Sasa usitafute eti kuna mtu anamshawishi, hapana. Karanga zina madhara makubwa katika mwili wa mwanadamu. Usitumie mamlaka yako bila kutumia akili. Nilikuwa naongea na marafiki zangu ambao wako Uingereza. Wanakaa na mgonjwa, wanazungumza naye kiurafiki na wanampima hadi akili, lakini wakiona kila aina wanaombadilishia inamkataa, wanaacha. Sasa kwa kuwa wewe unatumia nguvu kuliko busara, unalazimisha, hatima yake ndio hii iliyomkuta dada yangu kutoka katika taifa la Kenya. Kwa hiyo dada yangu, leo si ningependa kusema maneno mengi, nimeamua tu kuja kujibu kwa sababu umeniuliza, tena umemtuma mumeo aniulize na mumeo kaniuliza. Jibu lake ni dogo tu, tumwache mgonjwa mwenyewe aamue njia bora ni ipi, kwa sababu kilichomfanya ale karanga kimemdhihirishia yeye si matumizi sahihi kwake. Kwa nini nasema si matumizi sahihi?
Ili uonekane uko positive, lazima ipatikane mistari miwili, haikwepeleki, lazima. Sasa leo kaenda katika kituo cha afya kaambiwa na mstari mmoja, unasema hapana, tukapime PCR. Anauliza, mbona kwanza wakati unanianzishia dawa hukutaka kupima PCR? Jibu linakuwa halipo. We lazima tutumia hizi dawa. Kwa faida gani? Kwa nini? Mbona tunaangalia viral load hakuna tatizo? Kwa nini nitumie dawa? Sasa mimi kama T.R.Msigwa siwezi nikakwambia lolote juu ya hilo. Mimi ninachokiona, hawa wenzetu wamechemka, na wamechemka baada ya mimi kuanzisha kuishi bila mistari miwili. Imewezekana, inawezekana tena kwa muda mfupi. Sasa ukisema unaondoa antibody, virus wanabaki. Kinachotambulisha kuwa hawa ni virus ni nini? Mashine yenye uwezo wa kutambua virus wako kadhaa inasema hakuna. Huoni huna kigezo chochote cha kumlazimisha mtu kula karanga? Kama huna kigezo, kwa nini unatumia nguvu? Una faida gani unapata? Muhusika hakuomba ushauri kwa mumewe, hakuomba ushauri kwa T.R.Msigwa, kaamua baada ya kuona mafanikio aliyoyapata, kaacha. Baada ya miezi si miwili ndo kamwambia mumewe, bwana, mimi unajua karanga niliacha. Kwa nini? Nimeenda kupima negative na nimeacha, afya yangu imekuwa bora zaidi kuliko nilivyokuwa nakula. Wakati nakula karanga hali yangu ilikuwa mbaya, baada ya kuziacha nimezidi kuwa vizuri. Kaenda kwenye kliniki katika taifa lao la Kenya, kaambiwa wewe ni negative. Wamepima viral load, wanasema huna. Vipi yale karanga? Sasa nimejibu kiufupi sana. Nafikiri kwa mtu mwenye matumizi sahihi ya akili atakuwa amenifahamu ninachosema. Maamuzi anayo muhusika. Muhusika ana kila sababu ya msingi ya kuchagua njia bora ni ipi ili aweze kupita. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini unatumia siasa na nguvu ya kumlazimisha mtu kula karanga? Wewe unafaidika nini? Anayekula karanga anasema anadhurika, wewe usiokula unayempa unasema lazima ule, wakati kuna vielelezo ambavyo vinaonesha mtu huyu hastahiki kula. Una lengo gani? Ndio swali najiuliza na mimi. Nilisema na niseme tena, nimalize mazungumzo yangu machache sana ambayo nimezungumza leo, kwa maana ya kujibu swali la ndugu yangu huyu wa Kenya. Ni swali ni mazungumzo mazuri, lakini mimi ningependa kusema kitu kimoja. Lazima tutumie busara kwa kila tunalofanya. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tusitumie ushawishi na uongo na nguvu ya mamlaka. Wazanzibari wana msemo, mzigo akiwa nao mwenzio ni mzigo wa sufi. Ukiwa nao wewe ndio utajua uzito wa ule mzigo. Kwa hiyo mpe mtu uhuru wa kuamua njia bora ni ipi ya kupita. Hilo ndio jambo zuri zaidi. Lakini ukiamua kutumia nguvu na mamlaka uliokuwa nayo, unawafanya watu waendelee kujiuliza kwa nini afya ni yake, vipi wewe unatumia nguvu kwa kitu ambacho hakieleweki, hakielezeki? Hili ndio swali ambalo unatakiwa mtu kujiuliza. Lakini lingine lazima tujiulize, kwa nini hatuchanganyi na za kwetu? Tukiambiwa antibody huwa haifutiki, leo inakuwa inafutika, unapata wakati mgumu. Kwa nini? Ni kwa sababu tulifundishwa, tukakariri tuliofundishwa, Nasi tukaendelea kuyaimba hayo, hatukufanya uchunguzi wetu kwa sababu elimu yetu ni tegemezi, ni elimu tulioitoa sehemu fulani na tukaipeleka kuifanyia kazi. Ndiyo maana mafanikio yetu ni madogo, lakini sio elimu yetu hasa. Alinichekesha kiongozi mmoja wa dini, anasema mtu kamaliza masomo yake lakini anashindwa kuyabadilisha sasa, kumfanya masomo yale yamletee tija. Nilimsikia mwanasiasa mmoja katika mkoa, yani nafikiri ni mbunge wa Kahama, anasema tunashindwa hata kutengeneza mbolea hii ya asili, tunashindwa ili tuletee tija. Ni kwa sababu gani? Moyoni mimi kama T.R.Msigwa nikasema, haya, wenzako wanasubiri wafanye tafiti ya kisayansi. Siku zinaenda, watu wanalia njaa, vyakula havipatikani, na huyu ni msomi. Sasa maana yake nini? Ni elimu ya kukopi ambayo haina tija kwenye uhalisia. Ndiyo madhara yote haya ambayo yanaonekana. Hatutaki kujifunza, tunataka kutumia nguvu, kujiona sisi ndio tuliosoma kuliko wengine, sisi ndio tuna akili kuliko wengine, kwa sababu sisi tunaitwa waheshimiwa, basi kila tunaolipanga liwe ni kun fayakun, chambo cha Qur'ani inavyosema. Haiwezekani, haiwezekani. Leo dada huyo angekuwa ana uwezo wa kujenga maswali vizuri, daktari hana majibu. Kwanza ulimhukumu ale karanga kwa kutumia kipimo hichi, PCR ukuiona? Au hivi vimetengenezwa kazi yake ni kuonesha tu positive. Haya, leo kuuliza ukionyesha negative inakuwaje? Haiwezekani. Sasa imewezekana, nini kinafanyika? Hauna jawabu, kwa sababu ya elimu kuambiwa. Ukiambiwa changanya na zako. Nimalize mazungumzo yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu kwa unaoishi katika taifa la Kenya, hichi ndio nilichojaliwa kukujibu. Kimekutosheleza vizuri, hakikutosheleza sina zaidi ya hilo, sina zaidi ya hilo. Kwenye mjuzi kuna mjuzi mwingine zaidi. Endelea kuuliza, endelea kufanya tafiti ili upate jawabu zuri katika safari yako ya maisha. Mimi kama T.R.Msigwa, kwa upeo wangu, kwa uzoefu wangu, kwa ninayoyaona, na hakika kuna mambo mawili. Unaweza ukapata negative kwa haraka, unaweza ukachelewa, lakini kuishi bila mistari miwili inawezekana. Ninafahamu kuna watu wamejawa na choyo, ubinafsi, umimi, roho mbaya, wengine wameweka na udini ndani. Lakini mbaya zaidi ni akili kuambiwa. Niliwahi kumuuliza daktari mmoja, ndo namaliza mazungumzo yangu ya leo, haya uliosoma kutoka kwa profesa wako, uliwahi kufanyia tafiti ukaona uhalisia wake? Na hata juzi kaja binti mmoja, mwalimu wa sayansi, nimemuuliza, wewe unatusomeshea watoto wetu sayansi, wewe baada ya kuielewa vizuri kutoka kwa mkufunzi wako, utafiti gani uliofanya ukathibitisha mtoto akilijua hili atafanya mapinduzi na anaweza kufanya vitu vya maana kupitia sayansi unamfundisha? Akanambia, mimi nimepewa mtaala na mimi naufundisha hivyo hivyo. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.